Lakini hawakuzaa matumaini ama matunda makubwa kama ambavyo mlitarajia. Hawa vijana ambao sasa hivi mnawasajili, mmejipangaje na mnakwenda kuwaandaaje ili kuhakikisha mnapata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kutoka kwao?
Kusajiliwa ni jambo moja, lakini mtu unaposajiliwa sasa, unapokuja kukutana na mazoezi, mbinu za mwalimu na kadhalika ni jambo la pili. Lakini tunaamini kwa kuwa sasa timu hii haina mastaa, kwa hiyo kila mmoja sasa anatakiwa ajitume kwa kadri ya uwezavyo, amshawishi mwalimu ili aweze kuingia katika mfumo. Tofauti na hawa ambao umewataja, ni kweli wameingia Simba ikiwa ina watu ambao wameshikilia namba, lakini sasa hivi hata wewe mwenyewe ni shahidi ni kwamba timu hii haina mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndio tunaamini kwamba ndio wakati wa vijana kudedicate nguvu, maarifa na ujuzi na kusikiliza ushauri wa mwalimu na kufuatilia mazoezi. Basi tunaamini kabisa kwamba watapata nafasi, na kama pia ambavyo tumeona katika dakika hizi za kuelekea mwisho kumaliza msimu huu, tumeona kina Chasambi wamepata nafasi, kina Edwin Balua wamepata nafasi ambao huko nyuma walikuwa hata hawapati nafasi. Kwa hiyo tunaamini pia na falsafa ya mwalimu ambaye tunataraji kuwa naye pia itawafanya vijana waweze kucheza mpira.
Kwa projekti hii bila shaka ni kwamba mmeamua sasa kuwa wavumilivu.
Ndio, ni sawa kusema hivyo kwa sababu hawa ni watu wapya katika mazingira mapya, watahitaji wakati mwingine pia kupata uzoefu. Lakini chochote kinawezekana, kwamba inawezekana wakaja wakaadapti mazingira kwa haraka na wakatupa matokeo.
Mheshimiwa, tuzungumzie issue ya Jean Otora ambaye taarifa za mwanzo klabu Esperance de Tunisia na ilikuwa miongoni mwa klabu ilikuwa ikitaka saini yake. MVP wa Ivory Coast kutoka Stella Abidjan. Ugumu ulikuwaje kuhakikisha kwamba anakuja kujiunga na Simba Sports Club kwenye msimu mpya wa mashindano?
Pamoja na kwamba swala la uhamisho linahitaji fedha, lakini wakati mwingine Simba sasa nimekuwa ni brand kubwa ambayo kwa kweli kila mchezaji mwenye kipaji, mwenye kipawa angetamani kuja kucheza soka katika Simba Sports Club, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Ukumbuke ligi yetu sasa ni ina ubora mkubwa katika ligi bora za Afrika na sisi tumo. Kwa hiyo tunashindana nao kina Tunisia, Morocco, Misri na kadhalika. Lakini Simba yenyewe ni brand ambayo mchezaji yoyote angewishi kuja kucheza hapa. Na hii inachagizwa pia na aina ya mashabiki na aina ya atmosphere ya nchi yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na kushindana kwa hapa na pale, lakini bado brand ya Simba ilijibeba dhidi ya Esperance.
Kuelekea Simba Day, tamasha lililopita mliweka rekodi siku tatu kabla mkawa mmemaliza tiketi zote. Kuelekea hii Simba Day na usajili mpya, una nini la kuambia wana Simba?
Timu itaondoka alfajiri ya tarehe 8 kuelekea Cairo. Itarudi nadhani mwishoni mwa mwezi tarehe 31. Naamini tunaweza tukaweka rekodi ya kufunga uwanja ule kabla ya wiki moja kabla ya Simba Day. Ili ichukua kabisa, kwa sababu sisi ndio wakali wa matamasha.
Na mheshimiwa.
Sisi ndio wakali wa matamasha. Kwa hiyo na hili na Sunderland ni kwa hicho kitu anachokuja nacho, kila mtu siku hiyo atavaa uzi mpya kushuhudia vifaa vipya uwanjani.
Shukrani.
Asante sana.
Niko na MC Feti. MC Feti, tuko vizuri?
Toza bien papa.
Wema kabisa.
Pepele pepele.
Tumeona mashine mbili.
Za moto.
Huyu mmoja tunaambiwa anatembea kama reli ya treni ya umeme.
SGR kutoka hapa hadi Morogoro saa moja tu na nusu. Joshua, lakini vile umeona MVP. Yule ni MVP wa Cote d'Ivoire Masananga. Ukishakuwa MVP ya Cote d'Ivoire, maanake kila mtu anajua wewe. Ukishakuwa MVP ya Cote d'Ivoire, tuliona wenzetu upande wa pili walikuwa na mchezaji alitoka Cote d'Ivoire nani? Hata waziri alikuwa mjui. Sasa huyu anajulikana mpaka na wa president na watoto yote. Ahoua Jean ye moko mususu ezate. Tunaye MVP nani? Sasa unategemea kitu gani?
Wenzenu wameenda Ivory Coast wameleta Pacome, na nyie mkaona muende Ivory Coast, mmeona Congo mpataki tena, ndio maana na nyie mmeamua kukimbia Ivory Coast.
Sisi wa Cote d'Ivoire Master nanga kuya hapa ni kitu wa kawaida. Sisi hatuwezi fatana na wao kwamba walileta mtu ya wapi akafatana na CS je akafata. Si hatuangalii mtu. Wao ndio wanachungulia Simba kitu gani uko nafanya. Alafu ndio wanafatanisha.
Peti, mwanzo walikuwa wanasema kwamba Simba ndo kikosi ambacho kinamiliki wazee wengi, lakini kwa sasa tunaona Simba anasajili wachezaji wenye umri mdogo na wale wenye umri mkubwa wanatumikia kunako klabu yao.
Na kanuni TFF wako kwenye mpango wa kubadili kanuni. Sasa mchezaji wanapoingia uwanjani lazima watoe shikamoo kwa heshima ambayo iko.
Kwa sababu Joshua Mutale anao miaka 21. Hivi tunaongea ametolewa Zambia, sio tu sio uhamisho kama mchezaji, vile vile uhamisho ya masomo yake ambayo alikuwa anaendelea nayo kule. Sasa fikira anaingia ndani anakutana na Aucho. Ana 34 hii mwaka. Na hiyo ni ya passport. Original anao ngapi? Ina maana akiingia mule ndani akimchezea foul au akimkaba sana, sio tu oya, sio oya vipi? Kijana unanivunjia heshima. Yaani anapewa laana. Yaani wachezaji wa Simba sasa wakutana na wachezaji ya Yanga uwanjani ni laana inatolewa.
Sawa.
Aucho anao miaka mingapi? 40. Ukikuya tena wanani, angalia sisi pale anao mwaka nyingi sana 23.
Chama na miaka mingapi? Chama na miaka mingapi?
Sasa angalia Chama tu Chama na Saido Simba walikuwa wanasalimiana za saizi. Sasa hivi Chama ndo ameenda kule upande wa pili.
Hujajibu swali, Chama na miaka mingapi?
Sasa yeye na Saido wanasalimiana za saizi. Mtoto ya kwanza ya Saido anao miaka 24. Sasa yeye anao miaka ngapi? Alafu Chama ndo anaambiana naye za saizi.
Unaweza kukadiria miaka ya Chama?
Nyingi sana, 40 something master.
Na
Mwenye maarobaini mangapi huko. Na ndio maana hata Simba tuachane nayo sababu tunataka damu mpya.
lakini bado kumbe Simba mliamua kuachana na Chama.
Sasa kwani hujui master Langa? Mkataba ya Simba na Chama imeisha tarehe ngapi? 30 Juni. Tarehe 30 Juni ndio mkataba ya Simba na Chama iliisha. Baada ya pale ukaona ameenda. Sasa mtu gani aliacha mwenzie? Si tuliacha Chama. Muda yote Simba ikiwa inamuongezea mkataba Chama, anaongezewaga miezi 6 kabla, 3 kabla. Sasa leo mpaka saa 6 kabla ya mkataba kuisha, Simba iko kimya. Ndio kwanza tunahangaika kama Cote d'Ivoire, mawapi, Mazambia, makitu gani juu ya Chama.
Kwa jinsi kikosi cha Simba ambacho kinatengenezwa kwa msimu ujao wa ligi kuu na klabu bingwa, unaiona kwamba inakwenda shirikisho, unaiona kwamba Simba inakwenda kuwania ubingwa, lakini pia kufanya vyema zaidi katika kombe la shirikisho kwa namna ya kikosi ambacho kinasajiliwa hivi sasa?
Shirikisho. Ni kweli niko naona, na kama jinsi leo taarifa imetolewa mondani, sisi Simba tuko nafasi ya 6 kwa rank ambayo imetolewa wiki moja nyuma, tuko nafasi wa 6 Afrika. Sasa timu ambayo iko nafasi wa 6 Afrika, maana yake ni kwamba huyo timu katika yani mbio ambayo iko napigania, ndio unaongelea maubingwa, mbio ambayo iko napigania kufika mbali katika mchuano ya kimataifa ambayo tunasema gani mtu gani ambayo anashiriki. Sisi tuko mchuano ya Confederation. Sio mchuano ndogo, mchuano mkubwa.
Loser.
Te sio mchuano wa loser.
Waliofeli.
Ile ni Confederation.
Kumbe sio waliofeli hao.
Unajua kwa sababu gani ilikuwa inaitwa loser? Miaka ambayo iko napita na za nyuma ilikuwa inaitwa loser. Ila sasa sio. Sasa ni Confederation.
Mwaka juzi ilikuwa inaitwa
Ilikuwa inaitwa loser kwa sababu gani? Waliokuwa wanachemsha kule Champions League ndio wanadondokea Confederation. Ndio tunaita kitu gani? Loser, walio feli wanadondoshwa. Sasa hii CAF wameangalia wakaona kwamba tutoe hiyo kanuni. Tumejikuta tunapeleka out hii mchuano inapata mabingwa ambao sio halisia. Mwisho wa siku ndio mtu anaenda kucheza na Marumo, anafika mpaka mafinali, anashangilia, anasema yeye yuko juu. Marumo masalanga. Yaani daraja yako ya kuingia finali eti unampiga Marumo, sijui unampiga Mulesoto, unampiga nani? Ngala za mtu munene.
kudhulumiwa na Mamelodi.
Mtu alizulumiwa. Mtu gani? Zuluma ipi master nanga?
Sio wanavyosema.
Wa kitu gani? Wanajizulumisha wenyewe. Wanajizulumisha wenyewe. Sasa CAF akasema tunatoa ile mtu akifeli, ukifeli, sasa ukifeli ukitoka umetoka. Ukitoka umetoka. Sasa ndio tuliita sasa hiyo kanuni sahihi ya Muna, unahitaji losers. Losers juu ya nini? Hamna loser.
Kwa ukifeli umetoka.
Ukitolewa umetolewa, waambieni. Sasa ukitolewa umetolewa.
Hamna habari za kushuka huko.
Esate, ukitolewa umetolewa master nanga. Sasa fikiria sasa na wale wazee.
Wazee gani?
Upande wa pili ambao wako nayo
Neno lako kwa usajili uliofanyika mpaka sasa MC Petit?
ni kusupport timu yetu, na mimi tutafanya kizuri sana. Naiona timu, naona sasa hivi soka ya kisasa ni wa vijana. Simba tozana ba petit, ba junior sasa baza ba petit. Hein?
Timu yetu yote sisi inayo wa vijana, watoto ndogo, sio kama matimu mengine. Kwa unaona Simba anafika mbali, tusupport matimu kwa kila kitu ambacho iko natokea. Waziri ndani aliongea, alisema utawala bora ni pamoja sio tu uongozi wa kila mtu, washabiki, mwanachama na nini, hiyo ndio utawala bora master.
Shukrani.
Merci mingi, tukapate.